Video ya Single Again bado inaendelea kufanya vizuri mara baada ya kuonekana ikitangazwa na moja kati ya watangazaji mahiri na wakubwa wa vipindi huko nchini Marekani katika TV ambayo inaitwa Capcom TV, ambapo mtangazaji huyo ambaye ni ripota ambaye anafanya stories za burudani na ngoma ambazo zinafanya vizuri, yani amekuwa akizichambua ngoma ambazo zinafanya vizuri worldwide kwa maana ya duniani kote. Yani katika Capcom TV huwa wanakuwa wana drop ile listi ya ngoma kali ambazo zimeingia katika top 10 kwa wiki hiyo. So kwa upande wa video, yani wanaangalia quality, story, wimbo na kila kitu na issue nzima ambayo inaendana na video na maudhui kwa ujumla. So ngoma ya Single Again pia nayo imeweza kutangazwa pale ikiwa kama nafasi ya pili kutokea Afrika. Yep, kutokea Afrika, na imezidi kufanya poa pia. Mtangazaji huo pia naye ameonekana pia kuvutiwa na video ile mara baada ya kumwaga ung'eng'e pale na vitu kama hivyo, kuisifia na kusema kwamba one of the best video kwa upande wa Afrika, kwa sababu matukio yanaendana kile ambacho kilichokuwa kimeimbwa, uhalisia ni mwingi sana, lakini pia amependa melody na vitu kama hivyo, na amempa mashavu director wa video ile kwa sababu ubunifu umezidi kuwa mkubwa sana na vitu kama hizo, na umelenga zaidi jamii na uhalisia halisi wa kile ambacho kimeimbwa katika wimbo ule. So ni moja kati ya kitu kubwa sana na ni moja kati ya hatua kubwa sana ambayo Harmonize ameweza kuipiga na kufanya vile ambavyo huwa anafanyaga siku zote, na anaendelea kufanya vizuri day to day. Mimi nampa big shout out sana kwake kwa kile ambacho amekifanya, uongozi mzima wa Konde Gang na hata pia director Kenny ambaye amehusika katika utengenezaji ama utayarishaji wa kichupa hiko cha Single Again official video, na tayari imetoka. Kama bado hujaicheck, nenda kaicheck sasa ili na wewe uweze kuona yale maajabu ambayo yameendelea kufanyika mle. Hii ni Bongo Trend TV, asante sana kwa kuendelea kusikiliza. Pia asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa wa Bongo Trend TV, kwa kuendelea kusubscribe, kwa kuendelea kutufuatilia na kuwa pamoja na sisi since day one.